Kama anatembesha minjiti ovyo ovyo. Daktari, kwa kweli huyo kijana sitamsaidiaje? Ni maombi.
Sasa nafikiri kwamba kama ni mtu wa kurekebika, nafikiri kwamba sasa hii ndio wakati wa kuweza kurekebika. Mimi
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila yenyewe singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. So daktari kwa kweli ni kiboko yao. Na nikisema ni kiboko yao namaanisha ninachomaanisha. Daktari, umetudirect hapa. Hapa ndio umesema tukuje. Mshike cameraman direct.
Kitu ambacho niliwaambia mkuja pande hii, lazima niweze kuweka kila kitu sawa, na hiyo gari ya Waithera iko sehemu ambapo nimekuambia twende, na wakati nimekuwa nafanya mambo yangu pale katika pitapita zangu za kikazi, nikaweza kujua gari kwa sehemu fulani, na mbali na hiyo gari kuwa sehemu fulani, nilisema wacha nisiweze kusimamisha kila kitu. Na wakati nilikuwa naweza kusimamisha hiyo gari na kusimamisha vitu vingine, nikaona kwamba kwa hiyo gari pia kuna vitu ambavyo vilikuwa zinaendelea.
So daktari, unamaanishaje ukisema kuna vitu vilikuwa vinaendelea? What do you mean exactly? What exactly do you mean, daktari?
Kuna vitu ambavyo vilikuwa inaendelea kwa hiyo gari, na pia ikabidi niweze kusimamisha. Mtaziona, mtajionea, si tunaenda hiyo sehemu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa inaendelea kwa hiyo gari, na nikasema sababu nimesimamisha hiyo gari juu tunahitaji, na kuna maneno pia ilikuwa inaendelea kwa hiyo gari, na nikasema kwanza siwezi waambia nini inaendelea kwa hiyo gari. Wacha tufike pale, mtajiona nyinyi wenyewe.
So daktari, yani umeona kabisa huyu kijana ana kiburi, ulimsamea kidogo na bado ana kiburi.
Mtajiona.
So kana the only thing and the only option ni kumwadhibu zaidi. Karibu kufika kweli?
Twende tu ndawaonyesha. Mko in the right direction. Wacha tufike pale, sababu najua mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima, na kukuwa daktari kuna tofauti ya kuwa daktari na kuwa mzazi. Na mimi ni mtu mzima, na wakati napoambia mtu kitu usifanye kitu kama hii, ukikosa kusikiliza mambo yangu, basi kiboko yako itakuwa imekungojea. Teremka straight.
Nifuate gari.
Hapana, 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 teremka straight.
Eh?
Rudi pande hii, rudi pande hii. Usiende pande hiyo. Rudi nyuma kidogo.
Mimi niliona gari ikiingia na ifuata tu.
Usifuate mahali mzee hajakwambia uende. Fuata mambo ya mzee bwana. Teremka pande hii, namna hiyo. Namna hiyo, namna hiyo, pole pole, na upeleke mzee pole pole. Unajua sasa wewe.
Sawa daktari. Unajua hii barabara ni mbaya na mbona uliamua kusimamisha gari hizi sehemu za huko ndani ndani labda?
Unataka. Huko ndio nilikuwa najua sasa hapa ndio sehemu nzuri ya kuweza kufanya shughuli yangu iweze kuwa sawa. Sasa hebu naona kuna gari unaona mbele yako pale.
Hii.
Naomba usimamishe hapa ama songa mbele kidogo, usimamishe gari mbele hii. Enda tu mbele kidogo.
Ndio gari daktari.
Gari ndio hii.
Ndio hii.
Gari ndio hii.
Fanya hivi. Daktari ana feel like wacha turudishe gari reverse. Tuweke basi huko nyuma. So ndio hii gari.
Gari ndio hii.
Daktari uliamua mwaka huu. Mwaka huu umeanza na kivumbi. Natarajia wewe ni Daktari Mato.
Unajua hii ni 2025. Na 2025 vile nilikuwa nimewaeleza kwamba hii mwaka sitaki mchezo. Mwaka hii sitaki mchezo hata dakika moja. Lazima kila kitu nikinyooshe na kila kitu nikiweke sawa. Hakuna venye unaweza sema wewe uko na kiburi kuliko watu wengine.
So daktari, I think gari ikiwa hapa iko sawa.
Hapo ikikuwa hapo nafikiri kwamba iko salama.
Shuka kidogo cameraman. Unaweza shuka, shuka tu basi.
Hapo iko sawa.
Ya cameraman, niangalilie ni park vizuri. Angalilia ni park vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Hapa itakuwa je, daktari, kitu nimeona nirudishe nyuma kidogo sababu najua ama usha so kuna mtu kule ndani.
Si kuna mtu, watu wapo. Si mtu tu, kuna watu wako pale kwa hiyo gari.
Sioni kama kuna watu kule.
Na kila ambacho kitakuwa kinaendelea pale mtakifahamu na mtakiona.
Fanya hivi.
Ndio.
Ni maajabu ya dunia.
Hii ni maajabu. Daktari, by the way umesaidia vitu vingi.
Maajabu ipo. Si maajabu tu, hiyo ni inaitwanga msiba wa kujitakia.
Ah. So mtu lakini by the way daktari, wewe unajua una roho safi sana.
Unajua kuna
Watu wengine sana wanasumbuaga, unawasamee. Daktari, kama gari leo najua naogopa mawe.
Kwani unataka kuiweka sehemu gani tafadhali jamani?
Nataka niweke hapa, lakini sana naogopa mawe daktari. Hapa si iko sawa hapa.
Hapo nafikiri kwamba iko kando ya barabara hapa, si hakuna lori inapita hapa.
Haya, hapa iko sawa daktari. Sasa tutangulie jamani.
Ndio.
Daktari, naomba nikusaidie kushika hiyo kitu. Pole daktari, najua umechoka lakini asante kwa upendo daktari.
Ndio kawaida, ndio kawaida.
Daktari shuka. Shuka nikusaidie kufungua hapa. Leo najua umechoka daktari, lakini itabidi uvumilie tu. So daktari, umesema kuna watu kule ndani.
Kuna watu hapo ndani na utafika pale mwenye utajionea.
Yaani mambo ndio haya daktari.
Unajua kuna kwanga na ile msiba ya kujitakia, na unajua kama kawaida msiba wa kujitakia inanga pole. Na unajua mimi ni mzazi na mimi pia niko na majukumu yangu, na wakati umwambia mtoto usifanye kitu hiki na amekifanya, unajua mtoto akikosea unamuonya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama asikizi sasa unampatia adabu kidogo, unaona. Sasa mimi huyu kijana nilimpatia onyo na nimeona kiburi imezidi. Na si unajua kama kawaida yangu mimi mtu akipita mipaka vile wanga nafanya.
Yes, daktari.
Kwa hivyo matokeo mwenyewe mtaiona, na kama atakuwa tayari kurekebika baada amefikia, mimi sina tatizo.
So daktari, unajua what we wanted ni gari ya Waithera na umesema hii ndio gari ya Waithera.
Gari ya Waithera ndio hii, na nilisimamisha sehemu hii, na kando na kuisimamisha vile nilikuwa nimekueleza awali, pia kuna vitu ilikuwa inaendelea kwa hiyo gari, na nikasema shughuli zote ambazo zilikuwa nafanyika kwa hiyo gari nitazisimamisha kwanza, nifike pale nifanye mambo ya kwangu, na kama itawezekana hiyo tukimaliza hapo nitakwambia kitu ambacho nahitaji ya kufanya ambacho kitafuata.
So naruhusiwa kufungua daktari ama?
Subiri kwanza kidogo.
Daktari. Nakwambiaga daktari akiamua kufanya kitu na kukunyoosha, hakuna mtu ataruka juu.
Fungua hiyo mlango.
Ala!
Naumwa.
Daktari.
Ai.
Kingsley.
Sikia uchungu. Nasikia uchungu. Uchungu.
Mambo hapa ni yelele. Daktari, kumbe ulikuwa serious?
Nasikia uchungu, usisonge. Usisonge. Daktari,
Kumbe ulikuwa serious?
nisamehe. Oh, nisamehe.
Kumbe ya.
Nisamehe, nasikia uchungu. Nasikia uchungu.
Daktari, nifikie nifungue milango yote.
Nasikia uchungu. Naumwa.
Kwa kweli daktari wewe ni fundi, wewe ni kiboko yao.
Naumwa. Naumwa.
Eh?
Nasikia uchungu, usonge.
Eh?
Usonge. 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 Sikia uchungu. Nasikia uchungu.
Unasikia aje hapo? Utamu iko juu.
Usikia uchungu. Ada. Ay, nasikia uchungu. Ah. Ah. Nasikia. Ay, usonge. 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 Usonge.
Najua sasa hii ni kiburi yako bro.
Usonge.
Kingsley.
Usonge.
Daktari.
Nisamehe. Nisamehe.
Kijana,
Nisamehe. Nasikia uchungu. Uchungu. Naumwa.
Naumwa.
Na mbona mmejifunika?
Naumwa.
Acha niwafunue.
Ah, ah, ah.
Oh, sababu ya kamera, sababu ya YouTube.
Sikia uchungu.
Acha nisiwafunue, si ndio?
Sikia uchungu. Sikia uchungu.
Sababu ya pia na pia sasa najua daktari nitakuwa na kosa heshima kwako.
Sikia uchungu.
Kwa kweli.
Chungu.
Kijana, kijana.
Nisamehe.
Naona hizi nguo zao wamerusha kila kitu chini.
Nisamehe. Nisamehe. Sikujua.
Kila kitu kiko chini. Hata mtumii CD ama mko na CD mahali hapa.
Sikujua. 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 Sikia uchungu.
Mambo iko yelele hapa. Daktari, si uweze kuambia watu watumie hata kinga jamani. Eh?
Sikia uchungu.
Eh?
Sasa unajua
Sikia uchungu.
Mm.
Sikia uchungu.
wakati walikuwa wanajivinjari
Ni aibu.
Mm.
hawakuwa wanajua kama kitu kama inaweza ikatokea.
Sikia uchungu. Sikia uchungu.
Mm.
Unajua walikuwa kwa shughuli ya kawaida, lakini mimi
Mm.
Sikia uchungu.
nikasema acha niiweke sawa.
Mm.
Sikia uchungu.
Ndio
Nasikia uchungu.
Mm.
Nasikia uchungu.
wakati najaribu
Nasikia
Mm.
kumuonya ajue kwamba mzee
uchungu. Sikia uchungu.
Mm.
amenionya na lazima nifuate mambo ya mzee.
Sikia uchungu.
Mm. Wow. Na mbona uangalie juu wewe?
Ni aibu.
Eh?
Ni aibu. Ni aibu.
Cameraman, unaona hiyo story?
Ni aibu. Ni aibu.
Naweza funua kidogo?
Ni aibu hapana.
Usimulike sana cameraman because unajua pia YouTube hairuhusu.
Ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Ni aibu, nasikia uchungu.
Kumbe it's serious.
Ni aibu, nasikia uchungu.
Hamna nguo kabisa kabisa jamani.
Nasikia uchungu hapana, sogea.
Eh?
Nasikia uchungu.
Daktari, mimi na feel like it's good nipigie mamake Kingsley akuja ajionee.
Nasikia uchungu. Nasikia uchungu.
Unajua of course ni aibu lakini sasa daktari tutafanyaje? Eh?
Mimi sina tatizo.
Mm.
Mimi kazi yangu nimemaliza na mmeona kile ambacho mlikuwa mnataka kukiangalia.
Mm. Daktari, naomba tu usiende tafadhali. Nakuomba tu ukae.
Mimi siendi mahali, siendi mahali.
Mm.
Hii kazi leo lazima nimalizane nayo.
Mm.
Leo sina haraka.
Mm. Mm.
Kuna sehemu tunakimbia baadaye, lakini baada ya kumalizana na hii.
So hii gari uko na uhakika kabisa na Waithera?
Hii ndio gari ya Waithera.
Eh.
Hata mwenyewe akikuja atajua ni gari yake.
Mm.
Kwa hivyo kama unahitaji kumuita, sijui ako sehemu gani sasa hii.
Mm. Mm. Hebu sema vizuri, unasikia nini? Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu.
Hapana, nasikia uchungu. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu.
Ni uchungu kwani? Si utamu tena?
Hapana, imezidi, imezidi.
Ala! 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 DJ Afro. Anyway, wacha nipigie mimi mamake. Mimi sitaki kujua kama ni aibu ama nini. The only thing I want to see ni vile wamekuamana. Hebu kuja uangalie, uangalie mzuri vile wamekuamana. Na wacha waimbe, muziki uimbe.
Imezidi, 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 asiongeze, imezidi.
Eh? Muziki unaimba pale. Hii iko ndani.
Hebu toa hiyo nini
Usitoe bro sababu ya YouTube. Sababu ya bro, sababu ya usifunue sababu ya YouTube bro, tafadhali usifunue sababu ya YouTube.
unafunua.
Najua YouTube kuna zile restriction mingi mingi na
Uchungu.
Na huyu ni nani ako naye? Kingsley pia. Huyu ni nani sasa tena?
Mazee Kingsley mazee yani. Hebu tuone mwanamke.
Nasikia uchungu hapa.
Ama ni nani?
Huyu sijai muona bana.
Usinifungue sura, nasikia
Je, muone.
Huyu sijai muona mahali. Na anakaa beautiful.
Huyu jamaa anatembeza
uchungu.
She's very pretty man.
vijiti.
Eh bro, ni kama anatembesha minjiti ovyo ovyo.
Jamaa anatembeza vijiti sana.
Daktari, kwa kweli huyu kijana sitamsaidiaje? Ni maombi.
Sasa nafikiri kwamba kama ni mtu wa kurekebika, nafikiri kwamba sasa hii ndio wakati wa kuweza kurekebika.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sina tatizo. Mimi akiniambia daktari nimeinua mikono, mimi sina shida.
Mm. Mm.
Sababu mimi siko hapa kupanishi mtu. Mimi niko hapa kufanya kuhakikisha kwamba kila mtu ampata haki yake na kila mtu asistep kwa laini ya mtu mwingine.
Mm. Mm.
Mimi as long as mtu amefaidika na amepata kitu ambacho kilicho kia kwake, sina tatizo jamani.
Mm. Sawa daktari. So acha mimi niite mama yake mzazi sasa hivi tuone vile itakuwa. Wa, sawa sawa. Kati kidogo bro, nipigie mama yake tuone vile itakuwa. Wa, lakini iko ndani kabisa mazee. Iko ndani, imagine. Imagine iko ndani bro. Usimulike wala. Hujakata bana. Hujakata?
Okay, acha nikate.
Kati tu bro hiyo kitu walai. Unakuja kumulika bana mpaka nishakwambia ukate bro jamani. Master, Mr. Director, mtu mubadi. Kata tu bro, iko ndani.